Jumla ya watoto ambao tuliwapokea katika nyumba salama zetu mbili walikuwa jumla ya watoto 388. Nyumba ya salama ya Mugumu pamoja na hii ya hapa. Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi kubwa sana, ni kazi ngumu sana kuhakikisha watoto wanapata mahitaji ya msingi, lakini vile vile watoto wanakuwa katika programu mbalimbali, ushauri nasaha kuwapa malazi, mavazi, chakula na matibabu, na wengine tunawapokea wakiwa wagonjwa. Na hayo tumeyafanya, lakini pia tumekuwa na programu maalumu ya mafunzo kwa watoto hawa juu ya masuala ya madhara ya ukatili wa kijinsia, lakini jinsi gani ya kuzitambua mila na desturi ambazo zinamgandamiza mwanamke na mtoto wa kike. Lakini vile vile tumejitahidi kuwaelimisha wafahamu kabisa dalili mbaya katika mazingira ya nyumbani. Na niseme tu pia watoto wamepata nafasi ya kusoma masomo mbalimbali. Kama ni shule ya msingi wamejikita katika masomo yao, lakini sekondari hivyo hivyo. Na tumekuwa na walimu waliojitolea zaidi ya walimu 7 kutoka katika shule zetu za jirani, shule za private, lakini pia na shule za serikali. Hakika ni walimu ambao wamejitoa wenyewe wakisema, Robi, tunataka kusaidia hawa watoto, nasi tukawakaribisha na tumefanya nao kazi nzuri kabisa. Lakini mwishoni wametoa mitihani, tumepata watoto wetu waliofanya vizuri na watoto wameongeza ufahamu na uelewa kulingana na madarasa ambayo wanakwenda kuingia. Mama zangu, watoto hawa wana ndoto na sisi ni viongozi. Tukiwa kama viongozi wanawake, tuna kila sababu ya kusimama imara kusaidia kuondoa ukatili wa kijinsia katika maeneo yetu tunayoishi. Kuanzia kwenye matawi. Angalia katika tawi lako, angalia katika kijiji chako, angalia katika kata yako. Kuna ukatili wa aina gani? Je, watoto wanaathirika kwa vipi? Basi una mambo ya kufanya kama kiongozi. Kwa sababu tukiangalia UWT Taifa imeandaa kamati za kupinga ukatili wa kijinsia anzia ngazi ya taifa mpaka mikoa, zimeshuka kwenye wilaya, kata na zinatakiwa kuwa katika matawi. Hiyo yote ni kuongeza jitihada na juhudi za wadau mbalimbali ili kuweza kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Mama zangu, ukatili wa kijinsia hauwezi ukaisha kwa kutegemea labda nyumba salama peke yake. Ukatili wa kijinsia utaisha iwapo tutashirikiana sote kwa pamoja, kila mmoja akafanya wajibu wake. Tusiangalie swala hili tu kwa utani au kwa mzaha au nasema yule ni mtoto wa fulani, shauri yao na mtoto wao. Hapana, tuchukue, maana serikali yetu, nchi yetu ya Tanzania inazo sheria zinazopinga ukatili wa kijinsia. Na sisi kama wakina mama viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ama viongozi wadau kupitia mashirika yasiyo ya serikali, tunasimama imara kupinga ukatili wa kijinsia, maana sheria na kanuni zote na miongozo yote ndani ya nchi yetu zinatuongoza tufanye hivyo. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi ina kipengele kinachopinga ukatili wa kijinsia, ikiwepo ndoa za utotoni, vipigo kwa wakina mama, ukeketaji, imetaja kabisa. Niwaombe viongozi wa chama kwa hamasa kubwa ambayo leo mmekuja kututembelea hapa nyumba salama ya Butiama, hakika muendelee kuwa imara kupinga ukatili wa kijinsia.
Ambao lengo kubwa la nyumba hii ni kukusanya wale watoto wote ambao wanaishi na kukimbia mazingira magumu katika familia zao, wanawakusanya pamoja na kuwaweka katika kituo hichi. Kwa hiyo sisi leo tuliona ni siku nzuri zaidi kwetu kuja kuwatembelea, kuja kuangalia haya mashirika yasiyo rasmi ya kiserikali ambayo yanafanya kazi kubwa ya kuisaidia serikali katika kulea hawa watoto. Kwa bahati nzuri tumekutana na watu wa wizara ambao wizara hiyo ndio inayohusika na malezi na usimamizi wa hizi NGO ikiwemo hii nyumba salama ambayo iko kwetu katika mkoa wa Mara. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa hizi NGO ambaye ni Mwantumu Maiza. Bahati nzuri leo tumekutana naye hapa, lakini na wao wako katika jukumu lile lile la kutembelea hivi vituo ambavyo vinalea watoto wanaotoka katika mazingira magumu na wanachukuliwa na kukusanywa katika malezi. Mimi naomba nimshukuru sana mkurugenzi wa kituo hichi kwa namna ambavyo tumeona kwa macho yetu na wizara imejiridhisha kwamba hii nyumba kweli ni salama na watoto wako katika mazingira salama. Sisi kama UWT mkoa wa Mara tumewaletea watoto zawadi mbalimbali.
Ili kusudi angalau na wao baada ya kufikiria kule walikotoka wafikirie walipo kwamba kuna walezi, kuna wazazi ambao wanawaangalia katika malezi yao ya kila siku. Lakini pia kituo hichi kinawajali hawa watoto kwa sababu kinawapa elimu iliyo bora, na tumejionea kwa macho kwamba watoto wako vizuri, wana afya njema na wanaonekana wanasoma vizuri na hakuna changamoto yoyote ambayo wanakutana nayo.
Kauli ya UWT ni ipi sasa katika mapambano haya?
Kauli ya UWT katika vita hii dhidi ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto ni kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri hawa watoto ambao wanaishi katika mazingira haya, na kauli yetu mbiu ni kuomba na kusisitiza wale wazazi na walezi ambao wanapewa jukumu hili la kulea hawa watoto waendelee kuwalea, waendelee kuwasimamia, na baada ya hapo tunahitaji tupate viongozi walio bora na walio wazuri kupitia hizi nyumba salama.
Tupo katika sherehe za miaka 48 za Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ninyi ni wanafunzi na ni watoto ambao tunategemea mtaenda mbali. Chama cha Mapinduzi kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Safi sana. Ndio maana tukasema sisi kama Umoja wa Wanawake ndani ya mkoa wa Mara, pamoja na viongozi wote hawa mnaowaona, pamoja na waheshimiwa madiwani walioko hapa, tukasema leo tutembelee watoto wetu ambao wamekatiliwa kijinsia na kukimbilia katika kituo kinachoitwa Hope for Girls. Na mmekuja, tunashukuru kwanza mkurugenzi wa kituo hiki. Tunashukuru kwa ajili ya taasisi yake ya kuwa na maono makubwa, hasa kwa kuhakikisha mtoto wa kike anapata haki zake za msingi, ni pamoja na upendo, ni pamoja na kusoma mafunzo, ni pamoja na kulelewa kwa maadili ambayo yatamfanya mtoto huyu wa kike azidi kuendelea na kuendelea na kufika mbali ndani ya taifa letu la Tanzania. Hongera sana taasisi ya Hope for Girls, hongera sana mkurugenzi, hongera sana na wafanyakazi wote watendaji wa Hope for Girls mnaohakikisha watoto hawa wanaishi katika mazingira wanayostahili na kupata haki zao kama mtoto wa kike, lakini kama mtoto wa Kitanzania. Endelee kuwa waadilifu ndani ya kituo hiki. Naomba muwe waaminifu. Naomba mjitume kusoma. Mkielekezwa na mwalimu, fateni. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema mtoto umleavyo ndivyo. Mtoto mpumbavu ni mzigo kwa. Sasa sisi ambao ndio mama zenu hatutahitaji mizigo, tunataka tuwalee kwa maadili ambayo hamtayaacha mpaka uzeeni. Kwa sababu tumegundua kitu cha kwanza, Mungu anawapenda. Mungeweza kupotea kabisa, mkapoteza uelekeo, mkaingia kwenye ulevi, mkaingia kwenye kuvuta bangi, mkapoteza hata akili, lakini mmekuja sehemu ambayo ni salama. Ninachowaomba wanawake, ambavyo tumepewa vipaji, Dr. Samia Suluhu amebeba taswira yote ya mwanamke kwamba anaweza. Hope for Girls taasisi imeona ninyi ambao mlikuwa hamtendewi haki, iwakusanye, iwatunze ili muweze kufikia njozi zenu. Tunaweza tukawapata akina Dr. Samia Suluhu Hassan wengi humu ndani. Nikiwaangalia kwa haraka naona kuna madaktari, kuna mainjinia, Kuna marubani, kuna manahodha, kuna maafisa ugavi, kuna maafisa uchumi kama akina Mpango wapo humu ndani, wapo mawaziri humu ndani.